Mkakati huu umelenga kuwezesha serikali kugharamia miradi mingi zaidi, hususan yenye uwezo wa kuzalisha mapato. Mheshimiwa mgeni rasmi, hati fungani hii ambayo utaizindua rasmi leo ni hati fungani ya kwanza kutolewa na taasisi ya serikali kwa utaratibu kama huu. Na niwaambie tu ndugu zangu, kwa kuwa UWASA imekuwa hii ni hati fungani ya kwanza, basi baraka, neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu zitakuja kwenu sana. Lakini pia baraka za serikali yenu zitamiminika kwenu. Na haya ni maneno ya wahenga walisema kwamba mtangulizi hanywi maji maovu. Yaani yoyote aliyetangulia kwenye kisima kupata maji au chemchem, basi aliyewahi atakunywa maji safi na salama. Kwa hiyo mimi niseme tu, mtangulizi hanywi maji maovu. Ni matumaini yangu Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa hii itakuwa chachu kwa taasisi nyinginezo zote za serikalini kutumia utaratibu huu kugharamia miradi ya maendeleo. Napenda kuhakikishia kuwa soko letu la mitaji na dhamana chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana lipo tayari kwa ajili ya kupokea hati fungani zingine kutoka ofisi nyingine za serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Hili ni jambo jipya, ni jambo geni, mafanikio yake manake tutafungua milango kwa taasisi zingine za umma. Tutafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa na kuhakikisha unakuwa na matokeo chanya ili mambo yaweze kwenda vizuri sana. Wadau kwa maana wawezeshaji, mpaka leo tumeweza kufikia hapa, tunasema asanteni sana sana sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kiufupi hali ya upatikanaji wa maji, nchi yetu ina vijiji takriban 12,318. Mpaka sasa tumeshafika vijiji 9675. Tumebakisha takriban vijiji 2600 na mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba eneo la vijijini sasa hivi tupo asilimia 77. Mheshimiwa Rais ametupa mitambo nchi nzima ya uchimbaji visima. Niwahakikishie wananchi ambapo sehemu ambapo tutatakiwa kuchimba kisima tutachimba kisima. Sehemu ambapo tutatakiwa kuchimba bwawa tutachimba mabwawa. Lakini kwa eneo la mjini, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hali ya upatikanaji wa maji tumepewa malengo itakapofika 2025 tuwe na asilimia 95. Sasa hivi tupo asilimia 88. Leo tunakuja katika mpango dhahiri wa kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Mradi huu ambao tunakwenda kuutekeleza, jiji la Tanga litakuwa na upatikanaji wa maji asilimia 100. Chezea Samia Suluhu Hassan, piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo ninaielekeza ofisi ya msajili wa hazina kama msimamizi wa taasisi na mashirika ya umma nchini, lakini pia waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kama msimamizi wa halmashauri. Keti tu, muhakikishe taasisi, mashirika na baadhi ya halmashauri yanatumia dirisha hili la hati fungani kuharakisha utekelezaji wa miradi na kutoa nafasi kwa serikali sasa kujikita kwenye maeneo mengine ya kipaumbele ambako hakuna uwezeshaji wa namna hii. Nafikiri Bwana Makoba tunaelewana. La pili, naitaka bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote wa Tanga UWASA kusimamia vizuri matumizi ya fedha zitakazopatikana kupitia hati fungani ambayo tutazindua hivi karibuni, lakini pia mapato mengine ambayo mtakusanya baada ya kukamilisha huu mradi. Nidhamu ya fedha na usimamizi thabiti ndio utakaowezesha kurejesha kwa wakati fedha za wawekezaji wa hati fungani hii. Na niseme wazi, serikali haitavumilia uzembe wa aina yoyote utakaoonekana kukwamisha jitihada hizi za Mheshimiwa Rais. Kwa maneno ya Waziri wa Maji, ukimzingua mama shauri yako. Natambua kwamba mamlaka zetu za maji kwa kiwango kikubwa zinafanya vizuri.
Lakini niwakumbushe Tanga UWASA kuongeza ufanisi katika uendeshaji ili urejeshaji wa hati fungani hii usiwe sababu ya kuzorota kwa huduma au ongezeko la bei za maji hapa Tanga na kwingine ambako tumepanga mradi huu ufike. Jambo la nne, Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na Wizara ya Maji muweke utaratibu na mfumo wa tahadhari, yani kwa Kidigo ni rahisi, early warning system, ili kufuatilia na kubaini mapema vihatarishi vinavyoweza kujitokeza. Jambo la tano, kwa kuwa urejeshaji wa fedha hizo ni kwa mkupuo baada ya kuiva kwa hati fungani, inaweza kuleta changamoto wakati wa malipo. Kwa hiyo ni vema tujipange mapema na ikiwezekana kufungua mfuko maalum wa kukusanya kidogo kidogo fedha za marejesho, wenyewe wanaita sinking fund. Lakini napenda nikiri kuwa nimefurahishwa na wazo la kibunifu la matumizi ya dira za malipo ya awali, yani prepaid meters, na ninaamini kwa dhati hili litasaidia kuongeza ufanisi na ukusanyaji wa mapato na hivyo kuwajengea uwezo wa kulipa.